Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu subhanahu wa ta'ala wa nastahdihi wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل الضلالة في النار. أعاذنا الله من النار. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. خطبتنا اليوم إخوة الأعزاء أحباب رسول الله صلى الله عليه وسلم موضوعها النكاح، حكم النكاح وأحكامه. سنتحدث اليوم إن شاء الله عن حكم النكاح وأحكامه. Waislamu, hutuba yetu ya leo itazungukia akitaka Allah subhanahu wa ta'ala kwenye ndoa na hukumu ya ndoa. Kila mara huwa nakuashirieni mwanzo wa hutuba yangu, tuko katika zile zama za kuchanganya ya haki na ya batili. Tuko katika zile zama za kuvunja, kuchanganya haki na batili, kama alivyosema Allah, anawalaumu Mayahudi ndani ya Qur'an, ya ahla alkitab lima talbisuna alhaqa bilbatil wa taktumuna alhaqa wa antum ta'lamun, enyi mliopewa kitabu, mbona mnachanga haki na batil na mnaificha batil kwa haki na ilhali mnajua. Leo Islam kila jambo tukilipiga kwa tarbini ya Qur'ani alafu tulitie katika vitendo vya Waislamu. Allahu akbar, Rabbuna yastur, Rabbana la tuhlikna bima fa'ala as-sufaha'u minna. Tunasema ye Mola wetu usituangamizi kwa yale wanayofanya wapumbavu miongoni mwetu, alafu wanajificha nyuma ya dini na wanadai kwamba ni dini. Na ile hali Mtume sallallahu alaihi wasallam kabla ya kifo chake alituambia, mimi nimekuacheni katika mnara mweupe, usiku wake ni sawa na mchana wake. Yule atayefuata mnara au njia hiyo hatopotea milele. Leo Waislamu bariki za mwikiza, Waislamu wanajificha ndani ya dini ili watu wajue kwamba wanafanya ni dini, lakini sio dini.
Ada imetawala mpaka imepindukia sheria za Qur'ani, zinabaki zinasoma tu katika swala, kwenye mahfali ya harusi basi, lakini haziwahukumu Waislamu katika nyendo zao. Hadhihi hiya almusibatu alkubra, huyu ndio musiba mkubwa ambao umeisibu dini ya Kiislamu kwa hivi sasa. Yaati zaman yaqrauna annasu alqur'ana walqur'ana yal'anuhum. Utakuja wakati watu wanaisoma Qur'ani na Qur'ani na walani. Ndio ule wakati Mtume alisema huyu, Waislamu wakisoma Qur'ani alafu zile aya walizisoma wakisikia katika vitendo, we mwanachuoni machozi yatakutoka. Waislamu, hii mukaddima na mukaddima zangu zingine za hutuba za siku hizi tanabahini, kuna mambo mengi tuyachekete, tuyarudie, tuyapembue, tuyaache vile vile alivyoyaacha Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sababu ndiyo wasia wa Mtume, rehma na amani zimwende Mtume, na maneno yake Waislamu yatatusuta siku ya Kiyama. Dauni ma taraktukum, dauni ma taraktukum, niachieni yale ambayo niliyokuachieni. Subhanallah. Nini maana niachieni yale niliyokuachieni? Maana yake yachukueni hivyo hivyo nilivyoyatenda, msizidishi wala msiyapunguzi. Innama adatul asr, innama halakat man kana qablakum kasrati sualihim wa ikhtilafihim ala anbiyaihim, waliangamia watu wa kabla yenu, kuzidisha maulizo yao mengi, kupembua na kujadili na kuchungua na kuchuja yale wameambiwa na dini ya Rabbi. Allahumma aslih ahwal almuslimin alana fil alam. Mwenyezi Mungu tunakuomba uitengeneze hali ya Waislamu ulimwenguni hivi sasa ni mbaya sana. Tunakunywa maji Mwenyezi Mungu na kula riziki kwa huruma wako. Dini yote tuko tunaisaga ya Rabbal alamin. La haula. Laiti kwamba si wanyama na watoto wadogo ambaye amri haijawa lazima kwao, basi hawangeweza binadamu kunywa maji katika ulimwengu wa Allah. Allahu akbar. Waislamu, tunazungumzia leo ndoa na hukumu ya ndoa. Sio ndoa zenu za sasa ya Rabbal alamin. Aya za ndoa ziko mashariki, Waislamu wako magharibi. Allahu akbar. Madda an-nikah, ndoa. Ndani ya Qur'ani Mwenyezi Mungu ametumia neno hili la ndoa katika aya za Suratu Nisaa, sura ya wanawake, kwa maana ya neno ankihu, oweni. Kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala, anasema Allah subhanahu wa ta'ala, fankihu ma taba lakum minan nisa mathna wa thulath wa ruba'. Fankihu ma taba lakum, waoeni wale waliokupendezeni.
Wale wanayekupendezeni waoweni. Aya Qur'ani tafsiri yake, eti watu wanafikiri kwenda kumwoa yule mwenyewe sura yake inakuridhisha, rangi yake ya makopo, basi. Hapana. Waoweni wale wanaokupendezeni, ambaye mnawaridhia. Fankihu ma taba lakum, wale waliokuwa wazuri kwenu. Mfasiri wa kwanza wa Qur'ani ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sikia vile anatuambia Mtume, ewe Mtume, ni kumwoa mwenye nywele za kukokota anatembea shingo wazi, au mrefu mwenye supu za miguu? Ukimwambia kwambie, asema uende mlale mnawapendeze wanaokupendezesheni. Inna lillah wa inna ilaihi rajiun. Hadha tafsiru al-asri, hii ni tafsiri ya sasa, tafsiri modere. Isma'u ma maana ma taba lakum, man taba lakum, man hunna. Yaqulu ar-rasul al-karim mufassiru al-awwal lilquran, yaqulu الرسول صلى الله عليه وسلم تنكح المرأة لأربع، سبحان الله، لمالها ولجمالها ولحسبها ولدينها، فاظفر بذات الدين تربت يداك. Watu katika ada ya watu katika kuwachagua wachumba, wachagulia moja katika mambo manne. Kwanza, uzuri wake wa maumbile. Pili, mali yake. Tatu, daraja yake ya nasaba. Nne, dini yake. Sasa we Muislamu, katika haya manne ambayo ndiyo ada ya watu kuwachagua wanawake, we mchagulie hilo la dini yake. Bila hivyo ukimchagulia haya mengine utaambukia patupu, utahomba. Ndangurambe ndo anchuruza mbomba, Warundi wanaimba mwimbo. Narangua wananidanganya, wananipa bidhaa mbovu, nikichuza na homba. Subhanallah. Mwanamke huolewa kwa moja katika mambo manne. Kwanza, kwa uzuri wake. Pili, kwa mali yake. Tatu, kwa daraja yake ya nasaba. Nne, kwa dini yake. Mtume anasema watu huchagua katika moja katika hayo manne. Sasa we katika hayo manne mchagulie kwanza, ili tizama kwanza namba moja, dini. Haya ngine yakija yakatazwi, lakini yatanguliwe na dini. Haya ngine yakiwekwa kwamba dini hakuna, achana naye. An-nikah, fankihu ma taba lakum minan nisa mathna wa thulath wa ruba. Oweni wale wanayokupendezeni katika wanawake, mathna, wawili wawili, au watatu watatu, au wanne wanne. Fa in khiftum alla ta'dilu fawahida, kama mnajua kwamba hamtofanya uadilifu katika hao wawili wawili au watatu watatu au wanne wanne, basi oweni mmoja. Dhalika adna alla taulu, hilo ndio litakupelekeni ili msifanye jeuri. Mnaona Waislamu, kuwa mwanamke zaidi ya mmoja sio mlango uko wazi holela, uko mlango kwa wale ambao wenye kukamilisha shuruti zake. Buyenzi sio hivyo. Kila mwenye ameongeza nyumba aneksi, basi yeye ameruhusiwa kuoa. Hasha wakalla, sivyo Waislamu.
Ni hatari, ndoa nyingi ni ndoani na zitakuwa ni hasara siku ya Kiyama. Walan tastati'u an ta'dilu baina an-nisa'i walau harastum fala tamilu kulla al-maili fatadharuha kalmu'allaqa. Hamtoweza kufanya insaf, uadilifu baina ya wanawake wawili wawili au watatu. Lakini pamoja kwamba mapenzi mtu ayamiliki, Mungu atakuhisabuni kuwagawia siku na kuwagawia nafakat, hata kuhesabieni safari za kuoga. Hiyo ni mapenzi, wala nyie hamyamiliki. Sasa kuna Waislamu wanachanga mapenzi na uadilifu. Wako wapi Waislamu wenyewe wa kusoma? Mapenzi yako fasi yake na uadilifu uko fasi yake. Uadilifu ni kuwagawia siku na kuwagawia nafakati. Ama mapenzi ni kuoga huku siku tatu za zamu na huku ukaoga siku moja. Hiyo Mungu hatakuhesabu, mbona huku ulikoga mara tatu huku ukaoga mara moja. Akikuuliza hivyo mwambie jibu liko wazi, mimi ya Rasulullah, mwenye Mola wangu, ya Rabbi, mimi similiki mapenzi, wewe ndio unamiliki mapenzi. Hamtoweza kufanya uadilifu baina ya wake zaidi ya mmoja, hamtoweza, japo mchunge hilo jambo, sababu mwa mlimiliki, Allah ndio analimiliki. Leo watoto wanazungumza dini hovyo kama kula karanga barabarani, hata wakina mama. Mambo wake wawili utawaweza? Hata Mtume alifanya riaa, wewe utaingia motoni. Mtume alifanya riaa, wewe unajua? Hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun? Qul hal yastawi al-a'ma wal-basir? Sema kipofu na mwenye kuona wanalingana? Waislamu dini, kwa sababu hawajui thamani yake, kila mtu anazungumza dini. Subhanallah. Sikilizeni Waislamu, Mtume alikuwa anampenda Bibi Aisha kuliko wake zake wengine. Alikuwa akitoka asubuhi anawagawia nafakati, matumizi. Akishawagawia anasema, ewe Mola wangu, haya ndio ninamiliki mimi, ni hisabu kwayo. Yenye kubaki ake ndio mapenzi, mimi siyamiliki. Sasa wana mama ambao wanachezea dini wanasema haiwezekani mtu agawe mapenzi, wao wanamkatalia Mungu anayesema fankihu ma taba lakum minan nisa mathna wa thulath. Hilo jambo Uislamu likijulisha kitu linajulisha ujinga wa Uislamu kuingilia kuzungumza dini bila kuwa na ujuzi. Mtume alikuwa akimpenda Bibi Aisha sana, lakini alikuwa mgawii Bibi Aisha sana. Kwa ajili ya kuokoa muda nitatoa kisa kimoja insha Allah kuonesha uadilifu wa Mtume. Siku moja baada wageni wengi wa kwa Mtume walikuwa wakipenda kuja kwa Mtume baada ya swala ya Laisha. Akaja mgeni kwa Mtume kisha swalisha Laisha, akamwambia Mtume, mimi ni mgeni. Maana Mtume anajijua nyumbani kwake mara nyingi chakula cha jioni hakuna, alikuwa akiipa nyongo dunia Mtume. Tayib, akamwambia maswahaba, subirini kwanza hapo, nitume mtu nyumbani kwangu akatazame kama kuna chochote cha kumkirimu mgeni, kama hakuna nitakuombeni mmoja amchukue mgeni. Tayib, ule sahaba akaenda kwa Aisha, kuna chochote? Hakuna. Kwa Hafsa kuna chochote? Hakuna. Kwa Zainabu kuna chochote? Hakuna. Kwenda kwa wakeze Mtume wote, akutana hakuna. Ili jambo likijulisha kitu uadilifu wa Mtume. Leo ingelikuwa ni wewe yule unempenda, wangekutana pengine kuna asali hata lita 3, kuna mikate ya Blue Band, lakini huku kwingine usiopenda kwa yule kiaupere ungekutana hakuna chochote. Au angeingia huku kuna nyama za kubanikwa, huku kuna dagaa wakavu.
Huyu amuone kama ni mwadilifu, kipenzi chake na yeye hana kitu. Huyu ndio uadilifu katika kugawa matumizi. Ama mtume wa Islam, jambo la kuonesha ajabu na tabia yake nzuri, Mungu anamwambia turji man tashau minhunna wa tuhwi ilaika man tashau. Wewe bwana mtume, katika wake zako mchukue yule ambaye unayemtaka, umjongeze karibu yako, umpe yeye siku huyo, ukimchoka mweke pembeni, uchukue mwingine. Hii ni ruhusa kwa mtume, sio kwa mtu mwingine. Lakini kapewa ruhusa na Qur'ani, lakini mtume hata siku moja hakufanya hivyo. Katika maradhi yake mtume aliyefia kwayo, akawa ikifika jioni anawaambia wake zake, leo ni zamu ya nani? Wanajua kwamba mtume anamlenga Aisha. Wote wanamwambia leo ni zamu ya Aisha. Walikuwa wakeze mtume, wanawake wa dini, wanawake wema, wanampa siku zao Aisha ili kumridhisha mme wao. Hewa leo waleo, mke wangu na mke wako. Kwa nani? Kwa bi mdogo. Maana mimi ni mama yake, mimi ndo nilimzalia. Lala hapo, niondolee upuuzi. Mgonjwa wewe, lala hapo na ugonjwa wangu hivyo hivyo. Ujumba gani huyu usioheshimu sheria wala Uislamu, kupinga pinga sheria za Uislamu? Ndio maana mabalaa mengi yanatupata. Naam, ndugu Waislamu, Allah subhanahu wa ta'ala akatumia hili neno oweni, neno ndoa katika suratu An-Nur. Anasemaje Allah? Wa ankihu al-ayama minkum was-salihina min ibadikum, waozeni wajane miongoni mwenu, wale wenye wanawake wajane waliofiwa na waume waliachika, wawaoze miongoni mwenu enyi Waislamu. Kul ayama minkum, jamul aima, mwanamke ambaye alifiwa na mume au mume wake alikufa vitani. Na wasalihina min ibadikum wa imaikum, na ozeni wetu wema katika watumwa wenu na wajakazi wenu. Mungu anajua hoja zetu, wenye ukwepa kuoa Mungu anawajua. In yakunu fuqara yughnihimullahu min fadli, kama wanachelea ufakiri ndio wanaokopa kuoa, basi waoe. Kuoa mna baraka, Allah subhanahu wa ta'ala atawatajirisha katika fadhila zake. Ziko baadhi ya aya watu hujificha yemo, vikikamkiza huwa nafika na zifasiri. Leo dini kwa inapotea. Unamwona mtu chai kwa mama, sukari kwa mama, sabuni kwa mama, mto kwa mama, shuka kwa mama, anaenda kuoa. Shida yake ni 50, hata 10 hana, anaoa. Mama yuko, mama yako ndio gorofani. Ukimwambia anasema hii yakunu fuqara, kwamba mtu mmoja, wanatoaga hadithi ambaye muftaribu, kwamba mtu mmoja alikuwa maskini, mtume akamwambia oa, akarudi niko maskini, mtume akamwambia oa. Mtume apinge Qur'ani? Mtume wa Mungu anaweza kupinga Qur'ani? Tazameni Qur'an katika surati Nur, waliyasta'fifu alladhina la yajiduna nikahan hatta yughniyahum Allahu min fadli, wajiziwe na kuoa wale hawana uwezo wa kuoa mpaka Mwenyezi Mungu awatajirishe katika fadhila zake. Tayib, Mungu ndio anasema. Maneno ya Mungu na ya mtume hayawezi kupingana. Maana ya hapa, mwenyewe anachelea ufakiri ni yule anakula 400 anapata 200, anakosa 200. Huyu aoe, ile 200 itabarikiwa. Lakini sio yule yuko yoheyohe, hana mbele hata nyuma, hata sabuni hana. Ye mwenyewe apewe mkate na shangazi, la haula wala quwwata, sabuni kwa mama, naye akamwongeza mama gharama nyingine. Hapana, huyo ajizuia asiowi. Sio fakiri kama huyo. Ni maskini ndo ameruhusiwa kuoa. Fakiri ni yule kama matumizi yake ni 10, hana hata 2, huyo asiowi. Tayeb. Allah subhanahu wa ta'ala, bado Waislamu tutumie kwa haraka haraka baadhi ya maneno aliyotumia kwenye kuoa, neno ndoa. Tunahama katika Suratul Baqara, anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wala junaha alaykum fima arradtum bihi min khitbati nisa au aknantum fi anfusikum alima Allahu annakum satadhkurunahunna walakin la tuwa'iduhunna sirran hatta illa an taqulu qawlan ma'rufa wala ta'zimu uqdatan nikah. Neno uqdatun nikah, aqada yaqidu, alifunga fundo, anafunga fundo. Uqdatun nikah, mafungamano ya ndoa. Allah akaita ndoa fundo, maana yake ni fundo wanafunga baina ya muoaji na mwenye kuolewa. Leo ndoa nyingi walai sio fundo, linafungwa hivi linasondekwa tu. Unafikiri mwanamke alienda kuopoa moto? Inna lillah. Anaolewa Shabani, Dhulqada ameachika. Hizi ni ndoa ndoani. Hilo ni fundo la namna gani? Lilifungwa likukaza. Inna lillah. Ndoa za Buyenzi. Yani mwezi wa Shabani nyingi elfu watu wanakula wali hapa na hapa, walima. Baada ya Ramadhani, mama huko kuna sema yule bwana alishaniacha alifanya. Ndoa gani hizi? Ndoa nia yake ya mwanzo baina ya mke na mume iwe ni umoja mzike mwenzie. Kama kuachana itatokea, itokee kwa jambo litatokea, lakini isiwi ndio nia ya mwanzo. Yoyote mwenye atamuoa mwanamke, kama na moyo mwanamke miezi 3 au mwaka, nikimchoka ni muache, wallahi hiyo ndoa ni batili. Hiyo ndoa Islam ni batili, kama ndoa zenu za Buyenzi. Mwe mnaanza kabla ya kuoana, mwende kwa mashehe mkasome. Leo Wakristo wamechukua tabia yenu na mwe mmechukua tabia yao. Wakristo hawaonagi mpaka wende kwa padri miezi 6 wasome ndoa, lakini Buyenzi hapana. Sasa sikitiko la Buyenzi na ile ile siku ya harusi mpaka moja Ramadhani, kama Ramadhani 5 zilipita, naingia TV wanasema wamemuita huyo hapa, mawaidha hayaishi. Inna lillah, inna lillah, inna ilaihi. Waswahili na mawaidha yanawauzini. Waislamu mko aje? Mbona mnashindikana? Waislamu yani ni kama vile vitu lwaziri tu, ukiwa na wakati sawa na wakati wanaenda harusi zinafungwa nyingi Ramadhani baada al-maghrib, sawa iketu Hapa leo ni ndoa ya bwana fulani na bibi fulani, Mwenyezi Mungu abarikie ndoa hiyo, Allahumma amin. Mwenyezi Mungu kizazi chema, amin. Wajipigie wali. Basi mweye maisha watu wataishi umri mzima yazungumzwa dakika moja. Haya mambo zamani yalinipitia sana, niko na ibra na mazingatio. Hata msikitini hapa pamoja wako harusi wanajua hapa tu, lazima tumweke yeye ndio kiongozi wa msikiti hapa. Nikianza khutba ya ndoa, yani mawaidha ya ndoa, wanaona kama dakika 5 tu wanaweka mandoo pale. Alabib takfili ishara, mtambuzi ishara inamtosheleza. Wanasema Waswahili, akukatae akwambitoka. Waislamu, mimi niko msomi, kuna watu wengi wananichezea mimi. Unaweza kufanya kama kwa ishara kama unitaki, mimi nikagundua japo kama hausemi. Mimi nilikuwa nawakomesha, naanza tu haki za nguzo za ndoa, naona watu wako na ndoo pale, naambia inshallah tungeendelea, lakini naona wameshaleta ndoo pale, wananiambia wanataka kula, wana shida ya kula. Unasikia sikia unafiki sasa. Hapana shekhe, shekhe endelea. Niendelee, nitolee mawaidha ndoo. Wanacheka, hapana shekhe, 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 rudisheni kwanza kule. Mimi mtanidanganya. Wako Pemba wanajuana kwa mifungio yao ya vilema. Waislamu hapo walimsumbua Sheikh Yahya sana, sababu Sheikh alitoka Sudani hawajui, lakini mimi Waislamu hapa ndio maana mimi na wao ni sanse opoze mpaka siku ya Kiyama. Hawatonikubali. Hata nikionesha dhahabu wanasema hapana, shekhe alionyesha shaba. Juzi hapa nimetoa hutuba fupi kwa matatizo, nikamwambia yule jamaa swalishe kwa hali ya kiwiliwili. Napigiwa simu na mwanangu Saudi eti shehe wenu atangaza buye nzima alianguka mirabuni. Nilianguka. Mwe mlinishika siku sana nitoka nje. Waswahili mtavutwa ndimi. Muokopeni Mungu. Mmeambiwa ni leo. Mbona muokopi? Mbona mkomi? Hivi mbona mnanitisha kama nikiwa mgonjwa kidogo mnafurahi kwamba ndio nitaogopa kuambieni kweli. Ndio leo nakwambieni sasa zaidi. Mtume anaambiwa na Mungu kwamba afa imita fahumul khalidun. Mimi nitetemeke, kumbe wananiogopa, wanapendaga nife, hata niwaridhishe, niwapake nyuma mafuta nyuma ya chupa. Hapana. Hapana. Kama mtume wewe ukifa, wao wataishi milele. Mimi nikifa, mimi mtaishi milele. Mimi nikifa ndio kila mtu atakufa. Wote mtakufa. Na Muhammad alikufa. Ila hawezi kuniogopesha mimi kitu. Semeni, tangazeni mpaka Ulaya. Tangu nianze dawa nimeshatangazwa zaidi ya safari ituro 20, zikiwa ndogo ni 20. Niko hapa sikufika, nendeni kumarkazi mumuone bwana Sadsusa yule anaongoza misafara ya hija. Waisha niswalia swala ya jeneza Kabanga mara hii mara tatu. Wanaswali, anafika huko ananiona. Na hii safari juzi nilikuwa Ijumaa mgonjwa. Ijumaa tano kuna Muislamu na muhifadhi jina, msendi kumshambulia. Aligombana na watu. Mwisho ajagi darasani, namuona anakuja Ijumaa tano barabara ya pili. Shehe, mzima? Saa mzima. Namna gani? Nasema siku ya Ijumaa nilikuwa na maumivu humu mbavu. Nikaenda kurejeo nikapita, akanambia ni uchovu, upumzike, una maumivu fulani. Wakutana mapafu hakuna athari, lakini kuna mchoko mchoko, ndio maana nilikuwa nauma. Wakanipa tu baadhi ya vidonda nikapimwa ku radio, lakini watu wanakuambia eti Tabani ameanguka mirabuni. Hivi yuko maiti. Mimi niko maiti na wewe maiti. Naam Waislamu.
Mi mambo yenu hayanishitui. Mwetu kila mkifanya kitimbi ndio na mimi nakuvunjieni vitimbi vyenu. Wala yahiku almakru sayyi illa bi ahli. Tazameni kule mwisho wa surati Fatir, mtaiona hiyo aya. Wala vitimbi vya watu wabaya haviwarejelee isipokuwa wenye navyo. Kila mnapofanya hivyo ndio mnazidi kunithibitisha katika haki. Siogopi wala sitetereki, mi siogopi kifo. Almauti ka'sun kulluna sharibu, mauti ni gilasi, kila mmoja wetu atenyewe gilasi. Siwezi kuogopa kwamba unitishe kwamba watanitangaza nimekufa, acha niwaogope. Ndio naniongezea shajaa. Waislamu, anasema Sheikhul Islam Ibn al-Qayyim anasemaje? Mimi kafiri au munafiki hawaniogopeshi. Mimi natembea na pepo yangu mkononi mwangu. Akinitia jela ananitia msikitini katika itikafu, kufanya namna wakati wa kupata ibada na kulingania wafungwa. Kama akiniua napata shahada, naenda peponi, hanisumbui. Sheikhul Islam, Sheikhul Mujahidin, Sheikh wa Mujahidin Ibn al-Qayyim al-Jawziyya, Sheikh Mungu alimjalia, wanamkubali watu wote, makundi yote ya batili, mashia, matijani, makundi yote ya batili. Huu Sheikh Mungu alimpa taufiki, wanamkubali dunia nzima, hata mubtadiina wanamkubali. Ndivyo alivyosema. Na mimi sitishi kwa kufa, sababu hata niishi ninavyotaka, nimpende nimtakaye, kama nitavyokumbusheni katika matangazo yetu ya leo inshallah ya jioni ya msaada. Ni jambo linahuzunisha Waislamu. Baadhi ya Waislamu wengi wazuri wanahuzunika sana. Hata siku nilipotoka wanahuzunika, wengine wanafuata, endeni mkaswali Ijumaa. Waislamu Sheikh wamehuzunika, wakina mama wanabaki wanashangaa kama vile yani mtoto wa kuku ambaye umetoka na mama yao. Ni jambo linitia huzuni, lakini inataka mzoee. Zoeni, zoeni kunikosa kidogo kidogo, na siku nitakuwa siko na nyinyi. Inataka muanze kufanya mazoezi. Nitakukumbusheni inshallah vile maswahaba walikuwa wamemzoea Mtume kama baadhi yenu wengi mlivyonizoea, na namna walivyotahadharishwa wakati kabla ya kutoka Mtume. Tayib, ndugu zangu Waislamu, bila shaka aya hii ni ayatu za, kwa sababu leo tunazungumzia ndoa na hukumu za ndoa. Allah anasema hivi, hakuna makosa kwenu nyinyi katika yale mliyaficha katika nafsi zenu ya kuwapenda wanawake wamo edani. Bujumbura haya hayawezekani. Akimpenda yuko edani atampa mimba humo humo. Inna lillahi inna ilaihi rajiun. Sio vibaya kwenu kuficha mapenzi yenu mliwapenda wanawake wamo katika eda, imma hasa imekusudiwa hapa eda ya kuachi, ya kufiwa. Subhanallah. Allah akatuambia aya hii kwa sababu ina hukumu nyingi, ni katika ayatul ahkam. Unamwendea mwanamke ambaye kafiwa na mume yuko edani, unamwendea na msabai, unamdhihirishia uchumba. Uislamu ni dini ya hikma, kwa njia za mkato, usitokezi wazi, wala usende naye mahala pasiri. Shekhe, nikuelezeni hutuba iliyopita hapo baada ya hutuba ya wiki jana. Mahala pasiri palipo mwanamke baki na mwanaume baki, watatu wao ni sheitani. Leo nampelekea kasabuni, zinapita siku nampelekea mafuta, Yeye ni binadamu huyu bwana, mbona anaitetea kasabuni, mara aniletee mafuta, mara aniletee kasukari. Alafu kwa ishara siku moja wanasema tu kwa mbali, mimi hivi kama Mungu akiniwezesha naweza kuongeza mke wa tatu. Basi au kama una mke mmoja naweza kuwa mke wa pili. Usizidishe hapo. Naam. Unazungumza naye maneno mazuri tu, usimudhirishi kwamba nataka kukuoa. Sasa hawa huku hata mtu yuko katika eda ya kufiwa na mume wake, eda ya kuweza kunani kuachika kwa mume wake, ye anaanza kumlubuni katika muda wa eda. Mara ampelekee 100,000, ampelekee naambia ukitoka eda muache tu akuache, akupe talaka yako, mimi nitakuhudumia, utakuwa unajendea China, Hong Kong, mimi nina pesa, kama mwanaume gani aka. Mwisho mwanamke kueda ashikiki, kumbe kuna mguu mwingine huko pembeni. Waislamu, okopeni Mungu. Mtu asivunji ndoa ya mtu ili yeye amuoe mke wa mtu. Dada asivunji ndoa ya ndugu yake. Mtume amekataza jamani. Allahu Akbar. Ndio Allah anasema sio vibaya kwa yale mliyaficha katika nia zenu, kama mkuwachumbia wanawake wakimaliza wako katika eda. Fima arabtum bihi min khitbati an-nisa au aknantum, yale mtuadhirisha kwa alama alama au mkayaficha katika vifua vyenu msiwadhirishi. Fi anfusikum alima Allahu annakum satadhkurunahunna, Mwenyezi Mungu anajua kwamba nyinyi mtawapenda tu, sababu anajua nia zenu. Hata nia ya mtu Allah anaijua, anajua kwamba mtawataja au mtawachumbia, anajua. Walakin la tuwaiduhunna sirra, lakini msiwaahidi ahadi ya kuwaoa siri. Wala ta'zimu uqdatan nikah, wala msiazimi uqdatan nikah, mafungamano ya ndoa msiazimi kuwaoa. Hata yabelugha alkitabu ajala, mpaka eda ifikie muda wake, miezi 4 na siku 10 muda ufikie, ndio akishatoka eda uende ukamwambie sasa, kisha kuwa huru azimio lako. Allah hapa akaita kwamba ni mafungamano yani ya ndoa, uqdatan nikah, na tulieleza maana uqda katika lugha ya Kiarabu. Tayib, an baadhi ya maneno Waislamu Allah aliyatumia ndani ya Qur'ani tukufu kuhusu kuoa wanawake. Sasa hapa huyu naye mwenye kuchumbiwa, dini haikumwacha hivyo hivyo, amkubali mwenye gari nzuri kama hali yetu ya leo, mwenye saloni nzuri. Allah, Uislamu unatengeneza kutaka maisha ya ujumba fundo lifungike vizuri. Allah pia akamtayarisha huyu muolewaji na familia yake, ni nani mchumba atebisha hodi akubaliwe. Uislamu umezunguka maisha mazima ya mwanadamu, si kuwa hivi leo Uislamu ni kuupuuzia tu Uislamu, wallah, kuupa nyongo dunia Uislamu. Allahu akbar. Idha jaakum man tardawna dinahu wa amanatahu fazawiju, akikujieni yoyote akipiga hodi yule ambaye mnaridhia dini yake na amana yake, muozeni. Wa illa takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir, bila hivyo itakuwa mtihani, fitna, wanawake beba mimba na uharibifu mkubwa katika ulimwengu huu. Subhanallah. Astaghfirullah li wa lakum wa lisairil muslimina min kulli dhanb fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim innahu huwal barrul karim. Alhamdulillah, alhamdulillah alladhi ahalla lana an-nikah wa Harama alaina sifa. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu tena kwa kifupi, Mwenyezi Mungu aliyehalalisha ndoa na akaharamisha zina subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, mada ya ndoa pana, Bulugh al-Maram, yani sharh ya Bulugh al-Maram Subul Salam, ameleta milango ya ndoa 42, milango ya ndoa 42. Hatuwezi kuzungumza milango 42 kwenye khutba moja au khutba mbili. Sasa tumeshazungumzia nyumba gani mtu akachumbie na mchumba gani atapiga odi akubaliwe. Tunaenda haraka katika nguzo ingine ambayo ni ya muhimu sana katika nguzo za ndoa. Ndoa Islam, nguzo zake ya kwanza aweko walii wa ndoa. Ndoa za Buyenzi sio ndoa, ni ndoa. Walii wa ndoa, anasema Mtume kwamba la nikahu illa bilwaliyi wa shahidaini adlaini. Hakuna ndoa, maana yake ndoa haisii ila awepo wali. Wali ni ule msimamizi wa binti. Ulama wakasema ni baba yake, kama baba yake hayuko ni kaka kwa baba na mama. Aijuzu kaka wa kwa mama awe wali na kaka wa baba na umamani yupo. Kama hakuna ndio anachongea vile vile kaka wa upande wa baba wa mama hivyo, huyu ndio wali, ule mwenye kumsimamia muoaji. Kama hakuna ndoa hakuna. Na kwa ushahidi wa kauli ya Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, anasema la nikahu illa bilwaliyi al-adil, hakuna ndoa mpaka aweko wali, msimamizi wa ndoa. Hapo Islam tutaashiria kidogo, sababu ndoa za Buyenzi tunazijua. Ni pagumu, kazeni meno kidogo mmeze. Nataka kunywa klorokini, tunajuana. Kazeni meno kidogo, chungu chira virarura, tapikeni vichungu. Asiwi wali wa ndoa baba wazina au babu wazina. Babu wazina wala baba wazina asi wali wa ndoa. Ndoa hii ni batil. Ndoa nyingi Buyenzi nyingi mimi nimehudhuria. Anasimama mzee mmoja kazana mwanamke tu njia za ubandi ubandi. Bwana fulani, mimi nakuoza binti yangu Aisha, unakubali? Nakubali. Alafu nasikia wakishafanya arabu, unakubali, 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 au wapi? Akubali hata mara milioni, we sio wali. Mungu anajua kama we sio wali. Chungeni hapo Waislamu, ni pazito, ni fedhea dunia, lakini mbele ya Mwenyezi Mungu ni fedhea kubwa sana kumwoza mtu asiyokuwa binti wako wa ndoa. Mtume anasema alwaladu lilfirash wa lilailu lhajar, mtoto wa zina ni wa kitanda na mzinifu mwanaume upewa jiwe. Subhanallah. Hapo Islam dalili ziko nyingi, lakini kubwa ni hiyo, kwa sababu hiyo inabatilisha uwalii. Twende nguzo ya pili, na yenyewe sugu. Kama nilivyokuelezeni, dini kwa mashariki, si tuko magharibi.
Paweko mashahidi hawa wawili waadilifu, sio wawili tu, wawili waadilifu. Hata wakiwa 10 kama sio waadilifu, ushahidi wao ukubaliwi. Mwadilifu ni ule Waislamu winje wake ni mzuri. Fateni vizuri. Alagi tumbako, kidevu chake na cha mke wake akifanani. Nafikiri naeleweka. Awirabensha kumva bene. Mvuta fege asiwi huyo. Musbil mbula ngozi nafajia chini. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba la yadkhulu aljanna musbil izari, hataingia peponi mbulula nguo zake pachanga. Hizi naniro mundu kweli ni pachanga koko. Asiwi huyo. Uislamu mlango ni mpana. Tuendelee na nguzo ya tatu, kabul. Iweko mtu muoaji amwende wali, nioze binti yako kwa mahari tulioelewana. Na wali wa ndoa tumemsikia ule, tumemsema, tumrudii tena, nafikiri mmeelewa. Aseme naam, na kuoza binti yangu kwa mahari hiyo mlioelewana. Zama za Mtume walipata kutaja mahari, lakini ni kidogo, lakini kenye kilitumika sana kutozitaja mahari mbele ya watu. Leo inakuwa ni fahari. Bwana fulani, mimi nimeoa mahari, binti yako namuoa dolari 3,000. Dolari 3,000. Na mabinti wengine wako hapo na mama zao, roho inaingia angemuoa hata binti wangu. Wewe umekaribisha fitna. Sawa, tamuona barabarani, unajua watoto wa leo hasa wenda Ulaya ndio anaoa sana huko. Unaleta mtihani. Watamlubuni amwache binti yako aoe binti yake. Na yeye anataka dolari 3,000. Anatuma Eliasi ya okazio kule nani? Tubei. Ibabaishe barabarani na yeye. Kwa hivyo mambo mengi ya dini faida yake inaturudilia sisi na hasara yake pia inaturejelea sisi. Paweko ndugu Islam na bora mahari bora, pamoja kwamba ikuwekewa kiwango, ndoa bora ni ndoa yenye mahari ndogo, kama vile mabinti wa Mtume walikuwa wakiolewa dirham 400. Ndio Mtume akasema khairun nikahi baraka aisaruha muuna, ndoa yenye baraka ni ile ambayo yenye mahari ndogo. Kama mtu akiwa na uwezo hata akioa $20,000 kama akulazimishwa, fala basabi, inajuzu. Alikuwa siku moja Mtume Umar yuko anahutubu, anasema, anasoma hii aya, wa in aradtum istibdala zawjin makana zawjin wa ataitum ihdahunna qintaran fala ta'khudhu minhu shay'a. Mkitaka kubadilisha mwanamke kumtoa huyu uweke mwingine fasi yake, na mliwapa mrundo wa mali, basi msiombi ile mali chochote. Kisha Umar akasema ndoa nzuri ni yenye mahari ndogo. Ule mwanamke akainua kidole akasema, ya Umar, Mwenyezi Mungu anatupa wewe unatunyang'anya. Hao walikuwa wanyenyekevu, akasema nimewanyang'anyaje? Mungu amesema mrundo wa mali, wewe unasema ndogo. Umar akasema mwanamke amepatia, Umar amekosea. Mada itaendelea inshallah, tumalizie hii moja, nayo ni kukubali kwa mwanamke. Nilikuelezeni katika hutuba zilizopita, Anasema Mtume kwamba kukubali kwa mwanamke, mama umekubali kuolewa, kukubali kwake ni kunyamaza au kulia. Lakini wa leo ni saa television, ni saa sinema. Dada Aisha, waende wale wa kameramen ndio wanamuulizaga kule. Kameramen wahuni wengi hawaswali. Tunatuma tukuulize, unakubali kuolewa na Bwana Yahya? Nimekubali. Wanampa mikro tena, rudia tena, umekubali? Nimekubali. Rudia tena, umekubali? Nimekubali. Oh, takbir! Inna lillah. Mpaka wanaume wasikia kule chini sauti ya mwanamke kumaiki, nimekubali, nimekubali. Inna lillah inna ilaihi. Thumma sallu ala rasulillah bi amri tanzili min rabbikum. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya alladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala abdika wa rasulika Muhammad warda allahumma an khulafa ar-rashidin wa man ba'dahum wa minna ma'ahum bikaramika wa hifdhika wa ihsanika ya rabbal alamin. Allahumma adkhilna birahmatika fi ibadika as-salihin. Allahumma adkhilna birahmatika fi ibadika as-salihin. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah, arina al-batila batilan warzuqna ijtinab. Allahumma ij'alna hudata muhtadin ghayra dhalin wala mudhillin wala fatin wala maftunin wala mubaddilin wala mughayirin ya rabbal alamin. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin. Allahumma a'izz al-islam wal muslimuna fi mashariqi al-ard wa magharibi ya rabbal alamin. Allahumma dammir a'da al-islam wa a'da al-muslimin. Allahumma mazzikhum kulla mumazzaq. Allahumma arfa anhum afiyatak. Allahumma shattit shamlahum wa farriq jam'ahum innaka ala dhalika laqadir. Ibadallah, inna Allah ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba yanha 'anil fahsha'i wal munkar wal baghi ya'izukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkurullaha yadhkurukum washkuru ala ni'amihi yazidkum wa la dhikrullahi akbar wallahu ya'lam.